Hello, kwa majina naitwa Agnes, ni mwanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo, Dodoma. Napenda kuitazama Mkoi TV online kwa sababu ni TV yenye mafunzo, inafundisha na ina matukio ya kusisimua ambayo yanatokea katika mazingira yetu ya kila siku. Pia Mkoi TV online ni TV inayofikisha mafunzo kwa jamii kulingana na matukio yake, jamii inajifunza kupitia matukio hayo. Nakukaribisha Tanzania uitazame Mkoi TV online popote pale ulipo duniani kote. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Bye bye.
Mkoi TV.
Mimi naitwa Mamtego Lutego, naishi Tegeta, mzaliwa wa mkoa wa Mbeya. Mimi najishughulisha na mambo ya sanaa, lakini vile vile ni mfanyabiashara, nafanya biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kujipatia riziki na familia yangu. Asante ndugu mwandishi. Ukweli ni kwamba bado nina matatizo makubwa, tena makubwa sana sana, zaidi ya sana, na sijui yataisha lini. Ni mkasa mkubwa, yani hata nikisimulia, sijui. Ndio maana hata huwa nikifikiria moyo wangu huwa unaniuma sana. Ilikuwa mwaka 2014. Mwaka 2014 huo mwezi wa 9. Nakumbuka ndo nilikuwa nimeanza kuishi hapa Tegeta. Kutokana na shughuli zangu za uigizaji na utungaji, kuandika script, story, kuna rafiki yangu akawa ameniambia kuwa tukafanye mazoezi kwa ajili ya kufungua makoo, maana kipindi hicho nilikuwa niko busy sana na biashara kiasi kwamba hata mazoezi nilikuwa siendi. Kwa hiyo nikawa nimeongea na rafiki yangu akaniambia kuwa twende bichi, bichi yenyewe Kawe. Basi nikawa nimetoka hapa Tegeta naenda zangu Kawe. Nikiwa njiani nikapigiwa simu na rafiki yangu akaniambia, bwana, mimi nimeahirisha ile safari, nimepata mgeni. Nikasema sasa kama wewe umeahirisha itakuwa vipi mimi niende peke yangu na tayari nimeshapanda gari? Akili nyingine ikaniambia we nenda tu. Kwa hiyo nikaisikiliza ile akili iliyoniambia nenda. Kwa hiyo ikanibidi niende tu. Wakati naenda nikiwa kwenye gari, nakumbuka nilikuwa nina pochi ndogo kama wallet. Kwenye pochi nilikuwa nina shilingi 10,000, alafu nilikuwa jumla nina shilingi 11,000. Lakini 10,000 ya noti, alafu ile shilingi 1,000 ni ya chele chele, vi sele sele wanaita. Basi nikalipa kwenye gari shilingi 400. Nilipofika kituo cha mwisho wa gari nikamwita bodaboda, nikamuuliza hivi hapa, kwa kuwa sikuwa mwenyeji, nikamuuliza bodaboda, unaweza ukanipeleka bichi? Akaniambia bichi gani? Nikamwambia yoyote tu. Akaniambia poa, utanipa buku. Nikamwambia hamna shida. Nikapanda pikipiki, safari ikaanza kuelekea bichi. Tumefika bichi, nikawa nimeshuka pale, akanielekeza, akaniambia ndio hapo, na wakati unarudi utaweza ukanipigia simu au utaweza ukarudi mpaka huku ukaja kuchukua nani, ukaja labda ukapata pikipiki hapa. Nikamwambia poa, hamna shida, mimi mwenyewe tu nitatembea. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa sijauma kitu toka asubuhi, yani nilikuwa sijafungua kinywa. Kwa hiyo nikaona nikinywa chai sasa hivi muda kwanza umeshaenda, yani imeshakuwa mchana. Kule kule niliko beach nikatafuta, kuna wale mamalishe ambao wanapikia wavuvi maeneo hayo. Nikawa nimeenda pale, nikawasalimia, nikauliza chakula kipo, wakaniambia kipo, na mimi shida yangu ilikuwa ni ugali. Kiukweli nilipewa ugali na samaki, na ndo kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Sikula sana, nilifanya kama kuonja tu. Nikawa nanyanyuka ili niondoke, niende maeneo ya fukwe kule, ili kwa sababu niende nikafanye mazoezi. Wakati nanyanyuka, kuna kaka akaniambia, akasema dada, ina maana hapo umetosheka? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa huo si uharibifu, mbona chakula umekiacha chote? Nikamwambia kakaangu, nilikuwa nina njaa, yani imeniuma muda mrefu, yani mpaka imechoka yenyewe. Kwa hiyo siwezi kula sana. Ndio maana nimekula tu kidogo, nimeshindwa, sio kama nimeacha makusudi. Akaniambia naweza kumalizia? Nikamwambia kula kama unaweza. Akaniambia poa. Wakati naanza kuondoka, akanisemesha tena. Akaniambia, sister, unaenda wapi? Nikamwambia naenda baharini. Akaniambia baharini kufanya nini? Nikamwambia naenda tu kufanya mazoezi mwenyewe.
Akaniambia tunaweza tukaungana? Nikamwambia hapana. Akaniambia naomba nikupe company. Nikamjibu, yani unajua watoto wa kiume jinsi walivyo. Anaweza labda akawa ana nia fulani, mimi ndo akilini mwangu niliwaza hivyo, labda anaweza akawa na nia fulani. Kwa hiyo nikamkata, yani nikamjibu kwa kumkatisha. Nikamwambia kifupi tu sitaki kuongozana na mtu. Laiti kama ningetaka kuongozana na mtu huko nilikotoka nimeacha watu kibao. Kwa hiyo nataka niwe peke yangu na stress zangu. Yule kaka akacheka, yani nilimwambia kama kimasiara, lakini yeye kama mkubwa alielewa kama mimi kile kitu nimekiongea serious. Kwa nikamwacha pale, mimi nikaondoka. Wakati natoka pale kwa yule mama lishe, kwa sababu baharini kuna mchanga, kwa hiyo viatu vyangu nilivua nikavishika mkononi. Alafu nilikuwa na wallet, nimeshika viatu pamoja na wallet. Wakati natokeza tu, yani nianze kama kufika kwenye maji, nikakuta mtu amenishika, yani nikahisi kama nimeshikwa mkono, lakini sio hisia, ilikuwa ni kweli nimeshikwa mkono. Wakati nimeshikwa mkono, mimi nina tabia mbaya sana, naweza nikasema mbaya kwa sababu mtu ambaye hapendi kushikwa sio ni mtu gani. Huwa sipendi sana kushikwa, tena hasa na mtu nisimfahamu. Ghafla tu mtu amenishika, kwa nini anishike? Kwa hiyo yani nilijikuta nimesisimka, ni alivyonishika tu nikauangalia mkono wake. Nikaufesi mkono, alafu nikamwangalia chini. Wakati nakaribia maji, nilihisi kwanza mwili unasisimka. Nikajiuliza hiki nini? Lakini sikujali. Wakati ninavyozidi kutembea, nikaona nywele zangu zimesimama, yani zimesisimka, zimesimama kabisa. Nilichokifanya, nikageuka kushoto, nikageuka kulia, alafu nikatizama chini. Baada ya hapo nikaanza kuondoka. Nanyanyua mguu wa kulia ili nianze kuondoka. Yaani nanyanyua mguu kabla sijaunyanyua, nikashtukia nimeshikwa mkono. Hisia ikagonga kama mimi nimeshikwa. Naomba nikwambie hapo kidogo, mimi nina tabia nisipendi kushikwa mkono. Kwa hiyo yani ni kitendo ambacho yani kiliniudhi kiasi kwamba nimwangalie huyo mtu kwanza ni nani kanishika mkono na ananijua au anijui. Kwanza nikawa nimeshikwa na ghadhabu. Nikasema nimwangalie huyu nani. Lakini sikutaka kumface moja kwa moja usoni. Kwanza niliuangalia mkono wake. Nilipoangalia mkono nikagundua ni mkono wa kiume. Nikashusha macho yangu chini. Nikaona mtu amevaa kiatu. Ndipo nikanyanyua macho kumwangalia usoni. Ni nani huyu kwanza? Ana ujasiri gani kunishika mimi? Nilipokuja kumwangalia usoni, jamani, acha tu. Nikakutana na kijana, ni mwanaume, ni kijana, ni mtanashati, mzuri, kiukweli anavutia. Kwa hiyo ile ghadhabu ambayo nilikuwa nayo, yani ile kushikwa, yani kuchukia kule, nikajikuta yani sichukii tena, yani nikajikuta tu nimemfurahia. Ikawa tena ngumu kwanza kumfokea. Kwa hiyo nilivyomwangalia tukawa tumegongana macho, nikashusha macho yangu chini. Alichokifanya akanisalimia, akaniambia mambo. Nikamwambia poa. Huku amenishika mkono. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Mama. Lakini mimi sikumuuliza. Wakati huo tunatembea, ina maana wakati ananishika mimi nilikuwa nimejiandaa kutembea, kuanza kwenda mbele. Kwa hiyo alivyonishika na wakati tunapiga hizo story tunatembea wote. Kwa hiyo yani nikawa nina amani tu, yani nikajishangaa nina amani, mbona huyu mtu simfahamu na haya maeneo mimi mageni? Ni kwa nini mtu amenishika afu nimemkubalia? Ni sikuwa na wasiwasi kabisa. Kwanza nikashangaa kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nawachukia sana ni watu wa jinsia yake, namaanisha wanaume. Lakini nikashangaa kwa nini huyu simkoromei kama ninavyofanyaga siku zote kwa watu wengine, kwa sababu huko nyuma nilishaumizwa sana. Kwa hiyo sikutaka kumpa nafasi. Ila ndo nilishangaa nimekuwa mpole kwake, sikufanya kama ninavyofanya kwa watu wengine. Basi tukaendelea na msafara. Kimya kikapita, ikanibidi na mimi nimuulize. Kwanza nilijikuta nina ujasiri, yani kama nafahamiana naye. Nikamuuliza, sasa wewe umeniuliza mimi naitwa nani, lakini wewe jina lako hujaniambia, inakuwaje? Akaniambia unataka kujua jina langu? Nikamwambia yes. Akaniambia utalijua, usijali, usiwe na haraka sana. Nikamwambia sio na haraka sana kwa sababu wewe umefika umenishika, alafu mtu unijui, umetoka tu huko ulikotoka, alafu mimi wewe ushafahamu jina langu, mimi lako silifahamu, niambie unaitwa nani? Ana asili Kwa haraka haraka ukimwangalia utaweza kusema ni Mpemba, lakini ye ni kama Mwarabu, yani hajakaa kwenye Uarabu, yani hajakaa kabisa kwenye Kiswahili. Ni kama Mwarabu, kama Mpemba, ni kama Mzanzibari jinsi alivyo, maana nywele zake ni kama amechanganya, lakini sio mtu mweusi. Basi akaniambia una haraka wewe? Nikamwambia sio haraka, wewe niambie jina lako nani. Lakini wakati huo bado kaning'ang'ania mkono. Nikawa najitahidi kuvuta mkono wangu ili angalau labda aniachie, labda tutembee, yani kama tunavyokuwa tunatembea tu barabarani, mtu unatembea huko huru na mkono. Lakini nikaona kama vile nimebanwa, kwa nini nimeshikwa hivi? Nikawa najitahidi kuvuta mkono wangu ili utoke. Akaniambia, kwa hiyo Mariamu, kwa hiyo Mamtego haupendi nikushike? Nikamwambia sio kama sipendi unishike, umeshanishika huko tulikotoka, alafu mpaka hapa mkono naona kama vile una joto. Akaniambia okay, mimi naitwa Haruna. Nikamwambia Haruna, una jina zuri. Akaniambia hata wewe la kwako pia zuri sana. Nikamwambia poa. Akaniambia kwanza nikuulize huku naenda wapi? Nikamwambia huku nashuka chini chini, yani nikaa nimemjibu kama nataniana naye. Nikamwambia huku nashuka chini chini, naenda huko kunakoendeka. Akaniambia wewe huku unaenda wapi? Huku unajua unaenda mbali. Nikamwambia ndio tushirikiane mimi na wewe ili huko mbali tufike wote. Basi mimi namwambia kwa masiara, lakini kumbe yeye alikuwa amemaanisha. Kwanza nikukumbushe kidogo. Mkononi alivyokuwa tumeshikana mikono, nilikuwa silipati joto kama nilivyo mimi. Na hicho ndo kitu kilinishtua zaidi. Nimeshikana naye mkono, lakini mkono wangu ulikuwa hauhisi kama umeshikwa na kitu kinachotembea damu. Nilikuwa nahisi kama nimeshika kitu ambacho kimekaa kwenye baridi muda mrefu sana. Hapo ndo nikajipa ujasiri kumwangalia usoni. Nikamwangalia. Wakati namwangalia tumegongana macho, nikasema nijikaze tu nimwangalie. Huwa sipendi kumwangalia mtu usoni moja kwa moja, yani atahisi kama vile namchunguza. Kwa hiyo nikamwangalia usoni. Nia na dhumuni nimuulize kwa nini mkono wako ni wa baridi umepoa? Kwa nini mkono wake umepoa? Lakini nilipokutana naye macho, cha ajabu, baada ya kumwangalia macho yake hayajakaa sawa. Yaani haniangalii, ananiangalia lakini sio mtu anayeniangalia kama hivi mtu ukiamua kuangaliana na mtu. Macho yake yanapiga piga, kope zinapiga piga sana. Basi moyo ulinidunda ghafla, nikageuka pembeni. Nikasahau hata nilitaka nimuulize nini. Lakini shida yangu nimuulize kwa nini mkono wako wa baridi. Basi wakati nilipomwangalia nikakumbana na hivyo vitu, yani nilivunjika moyo, sikutaka kumuuliza chochote. Hapo hisia sasa ikanipanda ndani ya moyo wangu, nikawaza, nikasema kwani huyu ni mtu au vipi? Mbona mkono wake sio wa moto? Alafu tena moyo mwingine ukaniambia hapana bwana, ameshika maji sana. Yani nikajipa moyo hivyo atakuwa ameshika sana maji. Nikapotezea. Safari ikaendelea. Huku tunatembea pole pole taratibu. Wakati tunaenda, mbele yetu kulikuwa na ng'ombe. Nilivyohesabu walikuwa ng'ombe watano. Walikuwa watano. Wale ng'ombe wanakuja tulikotoka sisi na sisi tunaenda walikotoka ng'ombe. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana katikati, yani tunapishana. Walikuwa na mchungaji ndio. Mchungaji wao alikuwa ni Masai. Alikuwa amevaa shuka lake tu la Kimasai, lakini hajavaa nguo. Ameshika fimbo mkononi. Ndani ya moyo wangu nikajiuliza, hivi baharini kuna kuwaga na ng'ombe? Najiuliza ndani ya moyo wangu. Sasa ng'ombe wanatoka wapi? Tena nikaja nikapuuzia, nikasema inawezekana nisijiulize sana. Wale ng'ombe tukapishana nao, sisi tunaenda na wale ng'ombe wanaenda kule ambako tumetoka sisi. Basi wakati tunaenda akanibana, akaniambia, afu wewe mama, wewe mbona mgumu sana? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia toka nimekuuliza, toka tupo kule nimekuuliza, huku unaenda kufanya nini uniambie? Akaniambia wewe mbona mgumu sana? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia toka kule nakuuliza huku unaenda kufanya nini, mbona uniambie? Nikamwambia mimi huku naenda kufanya mazoezi. Akaniambia mazoezi? Wewe unaimba kwaya? Nikamwambia hapana.
Akaniambia hivi, wewe unaigiza? Nikamwambia ndio. Umejuaje? Akaniambia msanii, yani msanii kama msanii anaonekana popote anapoenda, yani ana muonekano wa kisanii. Nikamwambia kitu gani kimekufanya mpaka umenijua kama mimi ni msanii? Akaniambia hivyo kuwa msanii ana muonekano. Mimi nikamuuliza ni muonekano gani ambao umeuona kwangu? Akasema kwanza msanii huwa anajiweka kiyeye tu, yani anavyojua, yani ajiweki weki tu. Basi mimi nikawa nimecheka pale. Nikamwambia kweli mimi naigiza. Akamwambia unaigiza, unapenda kuigiza? Nikamwambia ndio. Akaniambia kwa hiyo sasa mazoezi unaenda kufanyia wapi? Nikamwambia huku mimi ni mgeni na hii bichi sijawahi fika. Kwa hiyo kama wewe kuna sehemu unaiona ni nzuri nipeleke. Akaniambia sawa, mimi nakupeleka, kuna sehemu wanakwaya walikuwa wanaimba kwaya, twende nikupeleke huko. Nikamwambia poa. Bado tumeshikana mikono. Yaani hataki kuniachia hata kidogo. Ikanibidi yani nikubali ile hali. Ni sawa na mtu unavyokuwa na tatizo fulani, nafika hatua unalikubali. Nikaikubali ile hali kama ndo nimeshashikwa mkono, ndo nimeshashikwa. Hapa hata kama nikisema si nimletee vurugu, watu ndo tushawaacha mbali, huku tupo sisi tu. Tukawa tumeenda, nikaona tunaenda mbali sana. Nikamwambia bwana, mbona huku tunaenda mbali sana? Naona ni tumefika mbali mpaka huku tulikotoka hatuoni watu, kwa nini? Akaniambia bado kidogo tunafika. Nikamwambia hapana bwana, tuishie hapa hapa. Ikanibidi nimforce tuishie hapa hapa. Akaniambia kwa nini twende hiyo sehemu hatujafika? Nikamwambia hapana, tuishie hapa hapa. Basi akawa amenikubalia. Mimi ni viatu vyangu nikaweka chini, nikaweka wallet yangu chini, mimi nikawa nimekalia viatu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimevaa dira, ndani nilivaa taiti ndefu mpaka chini. Kwa hiyo nikaliinua dira langu, nikawa nimekalia viatu kwa kuzuia lisije likachafuka. Yeye kakaa mbele yangu, mimi nimekaa nyuma yake. Wakati ule tumekaa, ina maana mimi namwangalia kwa nyuma, yeye anioni, ina maana atakuwa anaongea na mimi huku nyuma ageuke. Ina maana mimi naongea na yeye huku ndo namwangalia. Wote tunayangalia maji. Akaniambia sawa, mimi nimekaa hapa na kusubiri ufanye hayo mazoezi. Nikamwambia sifanyagi mazoezi kama kuna mtu. Akaniambia sasa ufanye mazoezi kama kuna mtu, sasa huku ulikuja kufanya nini? Kwa nini usitafute sehemu yako peke yako ambayo unajua hafiki mtu? Nikamwambia mimi nilikuwa najua nakuja mwenyewe huku, alafu na wewe tena umeshakuja umenikata mudi yangu. Akaniambia kwa hiyo haufanyi mazoezi? Nikamwambia sifanyi tena. Akaniambia basi tuingie kuoga. Nikamwambia kuoga? Akaniambia kuoga. Nikasema yani wewe unaona kabisa sijabeba nguo yoyote hapa, nina nguo hizi nilizovaa mwilini tu, alafu niambie habari za kuingia kwenye maji kweli? Kwanza mimi sijui kuogelea. Akaniambia hata kama hujui kuogelea, unaingia maji yanakufika maji ya magoti tu, unaoga mwenyewe unajifurahisha, unatoka. Nikamwambia sina nguo ya kuvaa huku, mimi sikuja kwa ajili ya kuoga. Ningekuja kwa ajili ya kuoga ningekuja nimejiandaa. Sasa nimekuja kwa ajili ya mambo yangu binafsi, sijakuja kwa ajili ya mambo ya kuoga. Akaniambia kama unaogopa kuloana nguo, basi naomba nikubebe. Basi ndo akazidi kunichanganya kichwa, anibebe tena. Nikamwambia yani unibebe? Unibebe ukiniangusha kwenye maji, mimi maji nafahamu yanavyopeleka, unidondoshe, si nimeshaloana. Akaniambia akasema hauwezi kuloana kwa sababu mimi hapa nakucontrol. Nikamwambia hapana, simwamini mtu wala nini. Yaani mimi unibebe eti kwenye maji unibebe? Kwanza mimi kama mimi binafsi tu kwanza kubebwa tu na mtu sinaogopa, maana nahisi atanitupa. Kwa hiyo alafu eti yeye ndo anibebe? Hapana. Nikakataa. Akaniambia sasa wewe unakataa kubebwa, unakataa kuingia kwenye maji, huku baharini umekuja kufanya nini? Na sharti la baharini, ukifika baharini ushike maji. Nikamwambia kama kushika tu baba, nitashika. Nikanyanyuka. Nilivyonyanyuka nikafika mpaka kwenye maji, nikachota yale maji, nikanawa usoni, nikapitisha kwenye viganja vya mikono, alafu nikayapiga teke na miguu. Alafu nikatoka. Nikamwambia si shida yako mimi nichezee maji. Tayari kama nuksi zangu zimeshatoka hapo. Mimi nilikuwa namwambia kimasiara, sio ile eti ndo serious namwambia. Yes, yupo kiutani. Kwa hiyo na mimi nikawa nampeleka kiutani kama anavyotaka yeye. Kifupi tu yani mimi na yeye tuliendana kwa sababu nilikuwa naenda vile anavyotaka yeye, nilikuwa ni sim cancel. Kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo nikamwambia ndio hivyo, mimi tayari hapa nimeshashika maji.
Nilipotoka kwenye yale maji nikawa nimesimama karibu na yeye, sikurudi moja kwa moja kule nilikotoka mwanzo. Nikawa nimesimama karibu na yeye. Na maana hapo wakati tumesimama, mimi niko mbele yake tena, yeye yupo nyuma. Kuna wimbi likawa linakuja. Wimbi kubwa. Wimbi wakati linakuja, mimi kwa kuwa nilikuwa nimevaa dira nimelikunja. Kwa hiyo kwa kuzuia ile taiti isije ikaloana, nikawa nimesogea pembeni. Mimi nasogea pembeni, naona mwenzangu anakimbia. Sasa nikajiuliza, huyu mbona anakimbia maji wakati yeye ndo kasema tuoge? Nikamwita, nikamwambia hebu njoo kwanza. Wewe una nini? Inakuwaje umesema tuoge alafu unaanza kukimbia maji? Wewe ndio umeniambia mimi tuoge. Mimi nimeogopa kuloana, umesema utanibeba. Alafu sasa hivi tena wimbi linakuja unalikimbia. Kwa nini unalikimbia wakati wimbi ndio maji yale yale? Akaniambia, akasema hivi, amna, sitaki tu maji sijui, yani alichoniambia ni hata sijaelewa. Wakati huo akiniambia hivyo, nikapata wazo nimwangalie miguuni. Wakati napata wazo la kumwangalia miguuni, sikuwa na maana nimwangalie miguuni, yani sikuwa na maana mbaya na yeye. Kama nimwangalie miguuni sijui ana kitu gani, hapana. Nia na dhumuni, sikuwa na maana kama nimchunguze sijui ana nini, sijui ana vitu gani, japokuwa huko nyuma nilikotoka nilihisi vitu fulani kwake, lakini hizo hisia hazikuwepo. Nia yangu ni muangalie miguuni, amevaa kiatu cha aina gani kisichotakiwa kuingia maji. Nikainama. Kabla sijainama, wakati nainama ili nimwangalie, ghafla yani nikaona kama macho yangu kama yanaingia yani kama makengeza. Yani sijui niseme nini. Yani tu kifupi nilichokutana nacho yani ni kinatisha, ni cha ajabu ambacho sijawahi kutokewa maishani mwangu, alafu nikiwa na akili zangu timamu. Kwa hiyo nikajitahidi na najipikicha macho na muangalia, naona macho kama hayaoni, yani sijapata kukiona kile kitu ambacho nilikusudia nimwangalie miguuni. Najitahidi napikicha macho, yeye amesimama tu, hana muda na mimi wala aniulizi anigusi. Kwa hiyo nikabaki nimeinama vile vile, ile nguvu ya kunyanyuka tena nikawa sina. Basi hapo nikajiongeza tena kiakili. Nikasema kwani inakuwaje sasa mimi, ina maana mimi nataka kuwa kipofu? Yaani nilijiuliza sana, upofu unakujaje? Basi wakati najisemea moyoni, alifanya kunigusa tu kichwani kidogo tu, kama ana vidole viwili akanigusa tap. Alivyonigusa nikashtuka. Ninavyoshtuka yani kuinuka kumwangalia, nisikuwa na wazo kuangalia tena chini. Ina maana alivyonigusa nilivyoshtuka kuangalia, nikapita, yani nikanyanyuka kumwangalia juu moja kwa moja. Nikaona namwangalia yeye. Lakini naona vizuri tu, sina tatizo. Basi nikaa nashika macho. Akaniambia wewe unaangalia nini? Nikamwambia mimi nimeona wimbi limekuja alafu mwenzangu unakimbia wakati wewe ndio uliyetoa mada ya kuingia kwenye maji kuoga. Inakuwaje ukimbie maji wakati wewe ndio umesema tuingie kwenye maji kuoga na utanibeba? Ndio shida yangu, niangalie umevaa kiatu gani? Akaniambia hivi, usipende kumchunguza mtu ambaye upo naye siku nyingine, na hili nakupa onyo, sio kwangu mimi tu, hata kwa mtu mwingine usirudie. Yani aliniambia kama kwa vitisho. Nikabaki nimesimama nimeduaa. Nikabaki nimeduaa tu, yani sina la kumjibu, sina la kucomment, yani nimebaki nimeduaa. Alafu mapigo yangu ya moyo yakaanza kuongezeka. Mapigo ya moyo yanapiga mpaka nikaanza kuogopa, yani mimi mwenyewe nilijiona wazi kabisa naogopa. Nikaanza kuwa na hofu moyoni. Huko nilikotoka kote mbona sijakuwa na wasiwasi, na wasiwasi ulikuwa ukija unatoka, najipa moyo. Kwa nini sasa hivi nimekuwa nina nani? Nimekuwa moyo unanienda mbio hivi? Lakini mimi naamini nafsi ndo kila kitu kwako. Kwa hiyo nafsi yangu ikiniambia hiki ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaanza kuwaza huyu mtu atakuwa sio wa kawaida tu. Yaani atakuwa ni jini tu, nasema ndani ya moyo mwenyewe. Nikasema hapana, huyu mtu atakuwa ni jini tu. Wakati najisemea akanigusa tena. Akaniambia we mama, kwa nini una mawazo mabaya hivyo? Nikamwambia mawazo gani? Yaani nikajikuta nimenywea, yani nimenywea kama mtu labda aliyefumaniwa. Nikamwambia mawazo gani? Nikamuuliza mawazo gani? Akaniambia hayo unayoniwazia mimi. Nikifikiria kweli mimi namwazia yeye, japo yeye hajaniambia mimi namwazia yeye nini, lakini mimi ndo ninayejua namwazia nini.
Na maana yeye alivyoniambia hivyo alikuwa anajua kabisa mimi najua alichoniambia, mimi namwazia yeye nini. Yaani alivyozidi kuniambia hivyo kwanza alinifanya kwanza nizidi kutetemeka. Miguu kwanza iliisha nguvu. Yaani miguu iliisha nguvu, yani nikahisi hapa mimi ndo nadondoka, kama kuanguka basi ndio leo. Alafu sasa kitu cha ajabu, baharini huwa kuna upepo na kunakuwa kuna asili ya baridi. Lakini kwangu mimi lile baridi sikuliona, ule upepo kwanza sikuuona. Yaani nikahisi natokwa jasho, natokwa jasho lakini silioni. Yaani nikahisi kama natokwa hadi jasho la pua, naliona kabisa jasho la pua. Mwilini najiona nina jasho, nikijiangalia lakini sioni kama kuna jasho. Yaani hapo nilijionyesha dhahiri kama mimi leo ndio siku yangu ya mwisho ya kufa. Alivyoona kama nimewaza sana, akaniambia hebu kuwa sawa. Nikamwambia niwe sawa, niwe sawa kivipi? Akasema hebu kuwa sawa, kuwa happy. Yaani anazidi kuniambia kuwa happy, lakini mimi siko, yani siko sawa kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa najiona sipo sawa, nilikuwa najua ni leo ndio siku yangu ya mwisho, ni ya kufa tu. Yaani mimi nilikuwa nawaza kufa, hakuna kingine zaidi ya hapo. Yaani nikawa naomba tu Mwenyezi Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi nilikuwa najua huyu ni jini mbaya tu, yani ndo ananikumba leo, kama ni roho basi leo inatoka. Akaniambia toa mawazo yako unayoanza, afu naomba uwe sawa. Sasa kibinadamu kiukweli, kivitu umeviona vya ajabu afu mtu anakuambia kuwa sawa, haiwezekani kuwa sawa. Kwa hiyo nikabaki nipo vile vile. Akaniambia, kwa hiyo yeye kama yeye akatumia akili kwa ajili ya kuniondoa yale mawazo nilionayo mimi. Kwa sababu siku zote jini anajua unachokiwaza tofauti na unachokitamka. Kile unachokiwaza moyoni unakuwa kama umeongea, kwa hiyo kinapenya masikioni mwake. Kwa hiyo alikuwa yani ameshajua anawaza nini kwa muda huo. Yaani alitumia akili ili anitoe mawazo yale. Akaniambia, "Mam." Nikainua kichwa bila kuitika. Nikainua kichwa kumwangalia. Akaniambia lete mkono wako. Wakati anasema lete mkono wako, akawa ameshanishika mkono wangu wa kulia. Akauangalia, alafu akaurudisha. Akaniambia, unajua wewe ni tajiri sana. Basi hapo moyo wangu ukashtuka. Sasa nikajiuliza, utajiri na mambo tunayoyaongea hapa au na haya mambo yaliyotokea hapa vinaingiliana vipi? Basi hapo kidogo, yani kidogo moyo yani ukafanya kama umepoa fulani, yani ukawa kama umejaribu kupoa lakini haukupoa wote. Lakini kiasi fulani akawa amenipunguza yale mawazo nilikuwa nikiyawaza. Akaniambia, Mariamu, mamu, wewe ni tajiri mmoja mkubwa sana. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia tena. Kwa hiyo anavyozidi kuniongelesha mimi nasahau kile kilichotokea. Kwa hiyo kumbe alikuwa anafanya kunipunguza kitete. Kwa hiyo nikaona kitete kinaisha, ule uoga niliokuwa nao unaisha, lile joto silisikii tena. Kwa hiyo nikawa nipo sawa. Kwa hiyo kwa muda huo nikawa nipo sawa. Kwa hiyo nikawa nina amani. Aliponitajia tena masuala ya kusema mimi si tajiri mkubwa, ikanibidi sasa nianze kumchimba. Ni kwa sababu gani mimi nitakuwa tajiri mkubwa? Nikamuuliza, na huo utajiri wangu umekalia wapi? Akaniambia, mam, wewe ni msanii, tena ni msanii mzuri sana. Alafu vile vile huko nyuma nilimwambia kuwa naigiza, ni msanii, lakini sikumwambia mambo yangu mengine. Akaniambia wewe unajua kuandika script? Kwa hiyo akanishtua tena, ikanibidi nimwangalie. Nikamuuliza umejuaje? Akaniambia mimi najua, ila wewe umenificha. Na ulitaka uendelee kunificha mpaka unaondoka hapa uendelee kunificha, ila mimi ndo nimeforce kukuuliza hivi. Nikifikiria ni kweli hivyo vitu mimi ninavyo. Kwa hiyo yeye kajuaje? Kwa hiyo ile imani ikaanza kunirudia tena, huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza na imani yangu. Mara inaniambia mtu wa kawaida, wakati mwingine inaniambia huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo nilikuwa naenda hivyo nabadilika badilika. Basi nilichokifanya nikakubali. Akaniambia mimi nahitaji kukusaidia. Akaniambia umeshawahi kucheza movie? Nikamwambia hapana. Akaniambia hujawahi? Sasa mimi nakuomba katafute kikundi chochote uende ukaingie kwenye kuigiza, ili kwa sababu Uweze uende kuonyesha kile ulichonacho. Nikamjibu, mimi kikundi ninacho, na mpaka hivi unavyoona naongea na wewe hapa, ikifika saa 9 naondoka zangu mazoezini. Akaniambia wewe ni msanii mkubwa, alafu ni msanii mzuri, utakuja kuniambia siku moja, utakuja kuniambia Haruna alisema. Basi nikabaki pale nimefurahi kuniambia hivyo. Alafu ndo kitu ambacho huwa nakiwazaga katika maisha yangu mimi kuwa msanii mkubwa, kuonyesha vitu tofauti. Akaniambia unajua ufanye nini? Kwanza akaniuliza swali moja la kizushi. Akaniuliza kitu gani kimekuvuta mpaka kuingia kwenye kuigiza? Nikaguna. Nikamwambia kwanza kitu kilichonivuta ni mama yangu. Akaniambia mama yako? Nikamwambia mimi mama yangu ni mwigizaji, lakini kwa sasa hivi ameacha kwanza. Pia na mama yangu mkubwa naye ni mwigizaji vile vile. Akaniambia, akasema kumbe ni kipaji hicho kutoka katika familia. Nikamwambia ndio. Akaniuliza tena ni msanii gani unampenda hapa Tanzania? Nikamwambia da, umeniuliza swali gumu sana. Nikamwambia wa kike wa kiume. Akaniambia kwa wa kike. Nikamwambia da, umeniuliza swali gumu sana, kwa sababu mimi mwenzako sina mtu mmoja ninayempenda kwa wa kike. Nini nina wengi, yani asilimia kubwa wasanii wa kike mimi nawakubali. Akazidi kuniambia ni nani hasa anayekuvutia? Nikamwambia da, ukianza kuangalia wanazidiana, ni ukimwangalia huyu unamuona kazidi, huyu kazidi. Kwa hiyo kifupi tu mimi naona wasanii wa kike wengi mimi naona nawakubali. Akaniambia na wa kiume? Nikamwambia ni vile vile tu naona, yani asilimia kubwa yani wananikosha. Akaniambia sawa, kwa hiyo unataka kuwa kama nani? Labda nikamwambia kibongobongo. Akaniambia kibongobongo hata nje. Nikamwambia hilo swali gumu, sitakujibu leo, nitakujibu siku nyingine kama tukionana. Basi akawa amecheka. Kwa kweli muda ulikuwa umeenda. Nikamwambia mimi saa 9 nahitaji kufika mazoezini. Kwa hiyo naomba unitoe hapa, unirudishe mpaka ile sehemu tulioonana ili mimi nijue naenda wapi, niondoke na safari zangu, kwa sababu kule tulikokuwa tumeenda ni mbali. Alafu kama ninge change kidogo tu, yani ningeshaanza kwenda sehemu zingine. Kwanza akaniuliza unajua hapa tuko wapi? Nikamwambia tupo Kawe. Akaniambia yani hapa tukitembea kama dakika 10 tumeingia Coco Beach. Nikamwambia wewe. Akaniambia kweli, yani tumetembea umbali mrefu. Yani hapa sasa hivi nikikwambia hata sasa hivi tuondoke hapa tutembee kwa mguu tunafika Coco Beach. Nikamwambia hapana bwana. Akaniambia twende. Nikamwambia hapana hapana, nirudishe njia ambayo tumekuja nayo. Akakubali. Nikachukua pochi yangu, nikashika viatu vyangu, tukaanza kuondoka. Cha ajabu tena wakati tunaondoka anataka tushikane tena mikono kama wakati tunakuja. Kwa hiyo mimi nikawa nimeligundua hilo mapema, nikawa namkwepa, nafanya kumkwepa. Na yeye akajua kama mimi namkwepa. Kwa hiyo kumkwepa kwangu, ile pochi nikashika mkono wa kushoto, viatu nikashika mkono wa kulia. Akaniambia toa hiyo pochi iweke kwa pani, alafu nipe mkono wako. Yaani alinivunja tena nguvu. Alizidi kunivunja nguvu kwa sababu ameshajua, mimi nilijua wazi ameshajua nawaza nini. Kwa hiyo ikanibidi kiunyonge, nikachukua pochi kweli nikaiweka kwa pani, nikampa mkono, yani kitu ambacho lakini nilikuwa sikipendi, ndo nifanyeje tu, yani ndo nimeshafosiwa. Nikampa mkono wangu, tukawa tunaondoka, tunatembea. Wakati tunatembea tuko mimi na yeye, hatuongei chochote. Kila mtu yuko busy na mawazo yake, naona moyoni. Wakati huo nikiwaza, sikuwa namwazia mabaya, ila nilikuwa na tafakari juu ya yale mambo yaliyoniambia kule tulikotoka. Kuniambia sijui mimi bonge la msanii, sijui mimi bonge la tajiri, lakini mimi mwenyewe sijui. Basi tukawa tunaenda, tunatembea, tunavoenda kuna zile kwato za ng'ombe ambao tulikutana nao wakati si tunaenda hivi bichi kule chini. Sasa wakati tunarudi zile kwato ndo tunaziona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshasahau, ila yeye akanikumbusha. Alivyoziona zile kwato akaniuliza. Yaani akaniuliza ni kama mtu yani aliyeshtuliwa. Akaniambia hiki nini? Alivyoniambia hiki nini, kwanza nikashtuka. Nikamwambia anachonionyesha ni kwato ya ng'ombe, yani sehemu ambayo ng'ombe kapita kaachia mguu. Nikajiuliza kwa nini ananiuliza hivi? Ikanibidi nimjibu. Nikamwambia huyu si ng'ombe huyu. Nikamwambia ah bwana wewe. Yaani mimi Msukuma alafu niulize habari za kwato hiki kitu gani wakati najua kabisa huyu ng'ombe. Akasema, nikamuuliza kwa nini umeniuliza hivyo? Alichonijibu kwanza kilinishtua. Yaani hapo ndo alianza kunionyeshea dhahiri Kama yeye ni mtu tofauti na mimi. Yaani nilivyomuuliza kwa nini umeniuliza hivyo, alichonijibu akaniambia, unajua nyinyi binadamu mawazo yenu yametofautiana. Na kushangaa binadamu wewe una mawazo ya mbali sana, unakuwa unawaza mambo mengine hadi ambayo hayastahili kuwaza. Kwanza nikashtuka. Yeye anatembea, mimi nimesimama, wakati wote tumeshikana mikono, kwa hiyo akawa anafanya kunivuta. Akaniambia twende, nikabaki nimesimama. Akaniambia mbona umesimama? Nikamwambia umesemaje hapa? Akaniambia kawaida tu. Kwa hiyo ile kawaida ni yani, kwanza nilibaki kwanza nimeshtuka, nimechanganyikiwa. Kwanza tu kifupi, yani nilishaanza kuchanganyikiwa, nilidata. Nikasema yani ndo mbona kaniambia hivi eti nyie binadamu mna mawazo tofauti, lakini nakushangaa wewe binadamu wewe sijui unakuwa unawaza mambo mengine. Yani kifupi tu nilishtuka, niliogopa. Lakini nikashukuru Mungu ananiambia hivyo ndo tunarudi. Kwa hiyo kule tunakokwenda, kwa hiyo watu nikawa nimeshaanza kuwaona. Nikajiambia moyoni hapa akinifanyia vituko napiga kelele. Akaniambia unajidanganya. Nikashtuka tena. Hiyo unajidanganya, mbona mimi nimejisemea moyoni? Kwa hiyo ina maana mimi nikisema moyoni kumbe anasikia. Kwa hiyo hapo nikasema sasa hivi nitakuwa simwazii mabaya tena. Mungu nisaidie nifike tu salama stendi, niondoke zangu, siji tena bichi hii. Basi tukawa tunaenda, nikaanza kujipa moyo. Wakati tunatembea tena na mimi nikawa nimeona ile kwa sehemu ambayo ng'ombe amepita. Na yeye nikamuuliza kama alivyoniuliza yeye. Nikamwambia hiki nini? Akainama akaangalia, akaniambia huyu ng'ombe. Nikamwambia nikafikiri labda umfahamu. Tukatembea kama hatua mbili. Akaniambia kwa nini kwanza umeniuliza hivyo? Nikamjibu. Nikamwambia hivi, nimekuuliza hivyo makusudi, nimekulipizia wewe ulivyoniuliza kule. Unaniuliza kitu ambacho mimi nakijua, ndio maana na wewe nimekuuliza. Je, ni vizuri kumuuliza kitu mtu ambacho na yeye anakijua? Kwa hiyo yani alicheka. Yani toka tumeanza kutoka mwanzo na kutana naye huyu kaka mpaka tunafika hapo nilivyomwambia hivyo ndo nililiona tabasamu lake. Yaani hapo ndo nilimshuhudia akicheka, yani hajacheka hata mara moja zaidi ya hapo. Yaani alivyocheka alafu akarudi katika hali yake. Alafu akasema mam bwana. Nikamwambia ndo hivyo. Tunaenda sale sale maua. Umeniuliza na mimi nimekuuliza. Kwa hiyo mimi nikawa nazidi kumpeleka kiutani zaidi. Huku najipa moyo nifike haraka stendi nipate kuondoka. Wakati huo tunaenda tumekaribia sasa kufika lile eneo ambalo tumekutana mimi na yeye. Akaniambia naomba namba yako ya simu. Nikamwambia mimi sina simu. Na ukweli kipindi hicho nilikuwa sina simu, ila nilikuwa nina line kwa sababu simu nilipoteza nikafanya kurenew line. Kwa hiyo nikawa nipo na line tu. Akaniambia mimi najua kama wewe hauna simu na line, lakini nataka namba yako. Nikamwambia hadi namba tena? Akaniambia ndio nataka namba. Nikamwambia mimi sina peni hapa. Kwenye pochi mimi nina daftari tu, peni sina. Akaniambia hivi nitajie. Nikamtajia kwa kumkomoa, yani nikamtajia ile haraka haraka kwa kumkomoa, yani kama vile mtu hutaki kumpa kitu. Nikamtajia fasta fasta afu nikatulia. Nikajua labda ataniambia rudia. Naona mtu aniambia rudia. Nikamwambia vipi umeishika? Akaniambia nimeishika. Nikamwambia nitajie. Akataja kama nilivyotaja mimi. Nikasema yani hapa tena hapa kwepeki ndani ya moyo, lakini nikasema hapa tena hata hapa kwepeki. Basi tukawa tumefika lile eneo, huku tumeshikana mikono. Tumefika lile eneo ambalo tumekutana, nimefika salama bila kuumwa chochote. Nikashukuru Mungu, nikasema Mungu wangu asante. Tulipofika pale nikajua ataishia pale pale. Labda mimi pale ataniachia niende zangu na safari zangu, afu yeye atabaki pale. Kumbe anataka tena anisindikize mpaka stendi. Nikamwambia we niache tu mimi niende, wewe endelea tu na shughuli zako. Kwanza kabla hajataka kunisindikiza nikamuuliza, kwani wewe mwenyeji wa Kawe? Akanambia ndio, mimi ni mzaliwa wa Kawe. Nikamwambia kwa huko Kawe unaishi sehemu gani? Akaniambia wakati unaenda kuna nyumba utakutana nazo huko mbele, basi ndio hapo hapo kwetu. Kwa hiyo mimi sikumtilia akilini, nikajua kweli mimi nitakutana na nyumba ndo kwao nini, lakini siwezi kuulizia wala siwezi kupafikiria sana. Nikamwambia kwa hiyo sikutaka kumhoji mno. Basi kutoka pale kule baharini kuna watu walikuwa wanasukuma wanaita ngalawa sijui boti, kwa hiyo likawa limewashinda. Kwa hiyo ndo akaniachia mkono. Akaniambiaje? Nisubiri kwanza nikawasaidie wale pale wanahangaika na kile kitu. Ngoja nikawasaidie mara moja alafu nakuja. Nikamwambia haya, nikakubali haraka haraka. Kwa hiyo na mimi nikasema hapa akiondoka tu na mimi nasepa. Sijui kama alinisikia hicho ninachowaza, sijui mwenyewe. Kwa hiyo akaanza kuondoka. Nilivyoona anaanza maji tu, nilitoka nduki. Kwanza nikashika viatu.
Nikasema hapa no kuvaa viatu. Nilikimbia, nilikimbia mpaka nikafika maeneo yale kuna nyumba nyumba lakini hawaishi watu. Nilipofika maeneo yale nikaweka viatu vyangu chini, alafu nikavaa. Nimeweka viatu chini, nimeinama navaa, wakati navaa nainua hivi shingo mbele yangu namuona mtu kashafika. Kwanza nikanyong'onyea nikasema wewe tena. Akanambia mimi tena nimefanya nini? Nikasema lakini sasa kilichonishangaza alikotokea sio kule nilikotoka mimi. Yaani katokea mbele yangu. Sasa sijajua kusema ndo kanizunguka mimi kakaa mbele, lakini hilo nakataa. Kilichonishangaza zaidi nikafikaje pale? Na kama kunizunguka mimi, na maana ningeona kama mtu kanipita, lakini amenipita vipi? Kwa hiyo nikabaki nimesimama, yani kwanza niliishiwa nguvu. Alafu ikafika tu nikakata tamaa kabisa, yani nikajikatia kabisa tamaa, nikasema sasa hapa leo ni kufa ni kufa tu. Mtu ina maana kanifuatilia huko kote, ameamua kuja kunifuatilia mpaka huko. Yani nilihisi kama angetokea yani kama kundi la watu au labda polisi, yani angetokea, yani ningejiweka hata mikononi mwake kwa kuomba msaada. Lakini naye alivyokuwa na vituko vituko vyake, alivyokuwa tuna maajabu yake mwenyewe, hakukuwa na mtu anayepita, japokuwa lile eneo lilikuwa ni eneo la watu. Hakukuwa na mtu aliyekuwa anapita. Kwa hiyo nikabaki nimesimama tu, yani kama mjinga, nisiongei, nimebaki namwangalia tu. Na yeye akanigundua kama mimi nina kitu ambacho naumia nacho. Akanambia, "Mam, wewe unanikimbia mimi?" Nikamwambia, eh? Yaani nikajikuta tu nimeitika, nimejilopokea tu nikaitika, eh? Akanambia unanikimbia mimi? Nikamwambia sikukimbii, mimi nilikuwa nasogea tu hapa ili nifike hapa. Kwa hiyo nikaa sina la kumjibu najiumauma. Akanambia hivi, wewe huwezi kunikimbia wewe. Walinikimbia wenzako walishindwa, wewe ndio utanikimbia? Hauwezi kunikimbia. Aya, mimi nimekufuata hapa nikuage. Yaani alivyoniambia hivyo kidogo, yani ule moyo ukaanza ni kurudi. Yani nikaa nasema ee Mungu nisaidie, niage haraka mimi niondoke zangu, ee Mungu. Yaani mimi nalia na Mungu wangu tu. Akanambia mimi nimekufuata hapa nikuage, niondoke zangu. Uzuri namba yako ninayo, basi tutawasiliana. Nikamwambia poa. Wakati ananiambia tunawasiliana namjibu poa, naanza kuondoka, akanirudisha. Akanambia sio poa, unaondoka, bado hatujamaliza. Utakuja lini tena huku? Nikamwambia sijui kama nitakuja lini kwa kweli. Akanambia basi leo usiende kwenu, twende kwetu kwanza. Nikamwambia wewe, mimi nimechelewa mazoezini saa hizi, unaona hadi nilikuwa nakimbia kimbia, nimechelewa. Ikifika saa 9 mimi siingii getini. Akanambia hapana bwana, twende kwanza kwetu alafu kesho asubuhi utaondoka. Nikasema he, kesho asubuhi tena wakati mimi nahitajika leo. Wewe mbona unaanza kunitania hivyo mwenzio, usinifanyie visa kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimcharukie, nikakumbuka yeye ni nani. Kwa hiyo nikaa najishusha tena. Nikamwambia usinifanyie visa kama hivyo mwenzio, niache bwana niende. Nikichelewa mazoezini mwenzako nitatoa getini shilingi 2000 afu na mazoezi sifanyi. Akanambia poa basi nisikuboe. Naomba uje siku kama ya leo, kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku ya Jumanne. Akaniambia naomba uje siku kama ya leo. Nikamwambia kuna nini? Nikamwambia kama sijapata muda wa siku kama ya leo hata Jumamosi. Akaniambia Jumamosi usije huko. Akaniambia kuanzia Ijumaa huku usije, Jumamosi usije, Jumapili usije. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia ninapoongea na wewe sitaki mtu mwingine anione wala anisikie. Nikamwambia kwani huko tulikotoka wewe umetoka na watu umeenda kuwasaidia kabisa kusukuma lile dude? Akaniambia hivi, mimi ndo nakwambia hivyo. Kuna watu wanakuwa mimi sipendi waniangalie macho yao, si unajua tena. Nikamwambia poa, kwani unaniagana na mimi? Akaniambia hapana, nataka nipange mambo mazuri tu na wewe. Nikamwambia poa basi nitakuja siku ya Jumanne. Kwa hiyo nikampa moyo kiivo, lakini hapo nikasema akiniachia tu hapa siji. Basi akaniambia poa, tumeagana tumeagana, poa poa, sawa. Pale pale nikamuuliza nikasema, sema unakaa huko kwani sehemu gani? Akanionyeshia kidole. Yaani akanionyeshia kule mbele ambako mimi nakwenda. Akaniambia pale ukifika pale stendi utaiona nyumba. Nikamwambia poa. Kabla ya kutokeza barabarani. Nikamwambia poa. Yeye akawa anaondoka. Kaanza yeye kuondoka, nikafuata mimi. Kwa hiyo tunapishana, ni kama watu wanaopishana, maana yeye yuko mbele yangu ambako mimi ndo naenda, ndo maana ndo sehemu aliyotokea. Mimi niko huku nilikotoka. Kwa hiyo mimi naenda kule ambako nastahili kwenda na yeye anarudi huku tulikotoka mimi na yeye. Wakati tumepishana pale, nikatembea hatua kama 3, 4, kama 5 hivi. Mimi na kawaida nikiongea na mtu hata kama nafahamiana naye, nikishamaliza kuongea naye kama tunapishana lazima nigeuke kumwangalia. Ndivyo nilivyo. Kwa Kwa hiyo ni kama yani ilikuwa ni kawaida yangu. Kwa hiyo nimemaliza kuongea naye, nimetembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nikaa nageuka nimwangalie. Nikaa nageuka kwa kuibia ibia. Nageuka kwa kuibia nimwangalie, nageuka kwa kuibia mara sioni kitu. Kwa hiyo nikajifanya kugeuza yani shingo yote, nikageuka mwili mzima kuangalia, nakuta patupu. Nikajiuliza kaenda wapi? Kwa nilivyokuwa nimegeuka kule namwangalia yeye, kunaangalia kule alikokuwa ameelekea yeye, nikageuka tena huku ambako alikuwa ametokea, ambako ndo nilikuwa naenda mimi, nako hakuna mtu. Nikageuka tena na upande mwingine na upande mwingine hakuna mtu. Nikasema kwani kaenda wapi huyo? Naona kimya. Na kwa eneo lile kulikuwa hakuna nyumba wala miti, kwa sababu kipindi kile walikuwa wameshakata ile minazi yote kule bichi ya kule Kawe. Minazi ilikuwa imeshapunguzwa sana, yani kupo wazi. Kwa hiyo ni hata kama mtu angekuwa ameshatembea unamuona yule pale bado anaenda, au kama angekuwa amekatisha sehemu lazima mtu unamuona. Kwa maeneo yale kulikuwa hakuna, yani kuna uwazi, kulikuwa watu wamevunja vunja sana minazi kwa ajili ya kujenga majengo ya NSSF. Kwa sasa hivi kwa mtu aliyetembelea kule anaona, kwa sababu kule kuna jengwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kipindi kile kabla hapajaanza kujengwa ndio kulikuwa kweupe. Kwa hiyo nilichokifanya nikabaki nimesimama, nikasema kwani huyu kaenda wapi? Basi akilini kichwani mwangu nikapata wazo, hebu ondoka. Alafu ni kama kuna sauti ikaniambia, wewe ondoka fasta, huyo sio mtu wa kawaida. Basi nikageuka, yani kama mtu aliyeona kitu cha kutisha cha ajabu, nikageuka fasta, nikaanza, wakati naanza kutoa mguu, yani kila kitu kule nyuma nilikuwa nakisemea moyoni. Hapo ndo nikaongea yani na mdomo, niko mwenyewe. Nikasema Mungu wangu, nimekutana na jini. Kwa nilivyoongea hivyo nikawa natembea mwendo yani kama nimetoka kwa kupigana, kama nimetoka kwenye ugomvi. Nilitembea kwa sababu pale nilipokuwepo ukitembea kidogo mbele ni kona ya kutokea barabarani. Kwa hiyo wakati natembea kwa nguvu zote kwenye ile kona, ile barabara ya vumbi ili nitokee barabara ya lami pale roundabout, nikamkuta mtu amekaa, lakini sikuwa na wazo na yule mtu. Kwa hiyo mimi nikawa nimempita, yani mimi na mawazo yangu kichwani, alafu nimechelewa mazoezini, alafu naye mambo nikiyajumlisha, yani nikabaki, yani nikawa kama mtu ambaye nimechanganyikiwa. Kwa watu ambao waliniona siku hiyo walijua dhahiri kama mimi kweli kuna kitu kimenitokea au nimechanganyikiwa. Kwa hiyo nilivyompita yule kaka mimi sikumchunguza alikuwaje, lakini nilimpita. Nimempita kama miguu mitatu, nikasikia sister, yani unanipita bila kunisalimia mtu wangu, sio vizuri hivyo, njoo tusalimiane basi. Kwa hiyo pale pale aliponisemesha vile, nikasimama, nikageuza shingo, nikamwangalia. Nilipomwangalia nikarudisha tena shingo mbele, alafu nikarudi kinyume nyume bila kuangalia, nikarudi kinyume nyume pa pa pa, nikafika nikasimama. Nikamwambia mambo. Wakati mimi namwambia mambo, yeye ananing'ang'aniza ni kunipa mkono, ananipa mkono wake, yani tusalimiane kwa mikono. Kweli na mimi nikawa nautoa mkono wangu nimpe. Wakati nampa ule mkono, moyo ukanipiga. Yani kama nafsi ikaniambia usimpe mkono. Kwa hiyo nimekaribia kuufikia mkono wake, tumekaribia kugusana, nikaurudisha chini. Alafu nikamjibu nikasema, da, kakaangu nisamee tu kwa kweli. Unajua huko nilikotoka nimetoka kunawa dawa. Akanambia umenawa dawa? Nikamwambia ndio, sitakiwi kushikana na mtu yeyote yule zaidi ya mimi tu kujishika. Akanambia acha utani wewe. Yaani kweli ina maana hiyo dawa ushike hata familia yako? Nikamwambia hivi, hata nyumbani kwetu wanajua ndo walionipa hiyo dawa. Kwa hiyo usishikane na mtu mikono. Akaniambia akasema, sawa basi. Basi tuingie humo ndani. Kuna hoteli pembeni. Sijajua hiyo hoteli inaitwaje kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nina yangu kichwani, yani sikufuatilia. Lakini na kumbukumbu pale kulikuwa na hoteli. Akaniambia tuingie humo ndani. Nakumbuka hiyo hoteli mageti yote mawili yalikuwa wazi. Mule ndani kulikuwa kuna magari mengi. Nikamwambia kufanya nini? Akaniambia tukaongee. Nikamwambia yani mimi sikufahamu, tunaanza kuingia humo ndani tunaongea nini? Akaniambia akasema hivi, wewe twende, kwa hiyo unataka utaki? Nikamwambia bwana yeye sitaki. Akaniambia kwa hiyo hutaki? Sikumjibu, nikaanza kuondoka kwa hasira. Tena naye akawa amenizidisha hasira. Wakati naondoka nikamwambia hivi, ukome kusimamisha simamisha wanawake njiani, utakuja kusimamisha majini wewe. Alafu mimi nikawa nimeondoka. Wakati nimeondoka nikafika karibu na ile barabara ya lami. Nilipofika karibu na ile roundabout, nikakumbuka amenionyesha nyumbani kwao yule mtu.
Alinionyesha kwao, aliniambia kwetu pale. Kwa nilipofika lile eneo nikakumbuka niliambiwa kwao hapa. Kwa sababu huko ni kufika mpaka eneo lile, na maana pale nilipoonyeshwa ni kulia kwangu. Nikageuka, nikaangalia. Nilivyoangalia nikaona ni sehemu ya bustani ya maua. Yaani ni bustani ya maua na miti. Sasa nikajiuliza, huyu sikasema kwao hapa, na mbona mtaa huu hamna nyumba? Ila pale niliposimama mimi kuna kina mama wanauzauza hivi vimajimaji, juisi, soda soda za kopo. Kwa kweli ni sikuamini. Nikaruka pale kwa sababu kuna kama, kwa hiyo nikawa nimepita pale. Nilipopita nikamsalimia yule dada anauza vile vifaa vyake, akaitikia, lakini sikuwa na habari naye, na yeye alikuwa na habari na mimi. Nikasogea mbele nikasimama. Nikapaangalia, nikapatathmini, nikasema huyu sikasema hapa ndio kwao. Na mbona hapa hii ni bustani tu. Alafu ni bustani, alafu kuna watu kama wanavuta bangi sijui, yani kuna mateja tu kifupi. Yani kuna mateja ndio wamekaa pale. Nikasimama nikapata wazo, nikasema labda kule mbele kuna nyumba. Eti na mimi nilivyokuwa yani sina yani kujiongeza, nikaanza tena kuitafuta nyumba yao, wakati nimejiapiza kuwa siwezi kufuatilia hiyo nyumba anayokaa wala siwezi kuiangalia, mimi napita tu. Lakini eti nikaanza kuitafuta, nikaanza kuiangaza mpaka yule dada akanishtukia, akaniambia sister, unamtaka nani? Nikamwambia kuna mtu wangu alisema yuko hapa, ndo nilikuwa namwangalia. Akaniambia hivi anaitwa nani? Nikamwambia hivi mtu mwenyewe subiri kwanza nimpigie simu. Wakati sina simu, nikamwambia subiri kwanza nimpigie simu kwa ajili ya kumkatisha. Kwa hiyo akawa yuko busy na yake. Akili tena ikaniambia hivi, wewe unaanza kutafuta kitu ambacho ukijui unaanzaje? Kweli yani nikawa kama nimezinduka mawazoni. Hapo nikawa naondoka, nilipotokeza barabarani, nikachukua bajaji, ikanipeleka mpaka stendi, nikaenda kupanda magari. Nikaenda kupanda gari, ikanipeleka stendi ya magari ya kwenda nani? Panda gari yangu, gari ya Bunju, nikarudi. Niliporudi sikuweza kumsimulia mtu. Ilikuwa ni siri yangu mwenyewe ndani ya moyo. Alafu nikawa kama nimesahau. Yaani nikawa sio kitu ambacho nakiwazia, ni kama kitu kimenitokea. Kwa hiyo nikawa kama nimesahau. Yaani tu kifupi nikawa nimesahau. Kwa muda huo nilivyorudi nilisahau. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka ya nne. Nikawa yani sijui chochote, yani sikumbuki chochote, yani kama sio mtu aliyetokewa kitu. Nakumbuka siku hiyo nimelala usiku. Maana mimi nilikuwa nalala na mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wangu alikuwa ameenda, alikuwa ametoka mwenyewe, mimi nikasema nijilaze. Nimejilaza, yani muda wa kulala ulikuwa bado haujafika kwa sababu si huwa tunachelewa sana kulala. Kwa hiyo lakini nilikuwa sina kazi yoyote. Kwa hiyo nikawa nimejilaza. Wakati ule nimelala, nina tabia nikisha kuwa nikikaa kwa sababu kitu fulani nakipenda, kwa hiyo nachukua peni na daftari naanza kuandika. Kwa hiyo nilikuwa naandika script. Kuna story nilikuwa nimeshaiandika nimemaliza, kwa hiyo nikawa napanga script. Naandika huku nimejilaza. Naandika, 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 mara kidogo nikaanza kuhisi kama mwili kama ni unasisimka, yani unasisimka, yani kama unachemka. Nikaiachia peni, nikakaa, nikajishika kichwa. Nikawaza kidogo, ule mwili ukawa umekaa sawa. Nikaachana navyo tena. Nikaendelea kuandika. Naandika, naandika, mara kidogo upepo ni mkali. Yani upepo umepuliza mpaka mimi mwenyewe nilianza kuogopa, yani nikawa kama nimepumbazwa, yani nisijue kinachoendelea pale, lakini najua kinachoendelea. Lakini naweza kufanya kitu chochote kile, lakini siwezi kupiga kelele. Wala siwezi yani naweza tu kuangalia tu hivi, yani siwezi kupiga kelele. Kwa hiyo ule upepo ulinipuliza sana mpaka ukaniogopesha. Toka hapo ile hali ikawa imerudi. Ilivyorudi tena nikaendelea. Mimi nikawa siachi. Kwa hiyo ile hali ikinirudi niko vizuri, nikaendelea tena kuandika. Nimeendelea kuandika, mara kidogo nikaanza kuhisi yani macho mazito, usingizi, macho mazito afu ghafla. Macho mazito sana, yani natamani tu, yani hamna ninachotamani kingine zaidi ya kulala. Kwa hiyo nilichokifanya nikaweka peni katikati ya daftari, nikafunga daftari, nikaweka chini ya mto, nikaweka chini, nikachukua mto nikaweka juu, nikalala. Nilivyolala sasa nikaanza kuanza kuomba ili kwa sababu nilale. Naanza kuomba, naona mwili yani mdomo siwezi kuongea, naona mdomo mzito, yani siwezi. Kwa hiyo nilichokifanya nikaona nilale tu hivyo hivyo. Kiukweli nikalala hivyo hivyo. Nimelala lakini sioti. Nimelala tu. Yaani najiona kabisa nimelala. Wakati huo nimelala nikaanza ni kuhisi Yaani nikaanza kuhisi, nikahisi kwa sababu mimi nilikuwa nimelala mwanzo wa kitanda, mwishoni kabisa. Kwa hiyo nikaanza kuhisi kama kuna mtu mwingine amelala, lakini sijajua nani. Yaani unajua kama unajua uko sehemu peke yako, alafu kama kuna kitu kimeongezeka unajua. Kwa hiyo nikawa nahisi kama kuna kitu, yani kuna mtu. Kwa hiyo nikajiuliza moyoni. Wakati huo yani bado nipo katika kupumbazika. Nikajiuliza ndani ya moyo, kwani hapa kuna mtu? Yaani nimejiuliza moyoni. Mimi nimejiuliza moyoni, yule mtu akanijibu. Akaniambia ndiyo kuna mtu. Nikasema kwani we ni nani? Lakini sikuwa na ule mshtuko kwa sababu yani sijui, yani alinipumbaza kwanza ili nisiwe na mshtuko. Nikamuuliza kwani we ni nani? Akaniambia mimi Haruna. Nikasema Haruna ndio nani? Yaani nikashangaa, nikamwambia ndio nani? Akaanza kunikumbusha. Kunikumbusha kwake haniambii sijui tulikutana sehemu fulani hivi. Yaani akaanza kuniambia kuna mtu ulishawahi kukutana naye sehemu fulani. Yaani yeye ananiambia mimi nimeletewa ile picha kwenye macho yangu. Yeye ananisimulia, mimi naiona picha, yani ananisimulia kwa picha. Yaani naona kabisa hivi, yani lakini nipo kitandani. Naona kabisa siku ile, siku ya kwanza tumeonana kila kitu, yani akafanya kama kunikumbusha. Na maana mimi toka siku ile ambayo nilikuwa nimetoka kule nikawa nimeshaipoteza kabisa. Nilivyokumbuka akawa kama amenizindua. Nikamwambia, akaniambia umekumbuka? Nikamwambia ndio nimekukumbuka. Nikamuuliza kwani siku zote ulikuwa wapi? Yaani nikamchangamkia ni kama ni ndugu ambaye ulishaonana naye afu mkaja mkapotezana. Nikamuuliza siku zote ulikuwaga wapi? Akaniambia siku zote nilikuwa nimetingwa na mambo yangu. Akaniambia, akasema sasa mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukutimizia ile ahadi. Nikamwambia ahadi gani? Wakati huo naongea naye hatuangaliani. Yupo nyuma yangu naye kalala. Mimi yani sina nguvu ya kugeuka, ila nina uwezo wa kuongea tu. Nikamwambia ahadi gani? Akaniambia hivi ahadi ya nilivyokuambia wewe hapo utakuwa hivi na hivi, yani akaniambia utakuwa msanii mkubwa. Nikamwambia kwa hiyo sasa hiyo ahadi iko wapi? Akaniambia nimekuja kukuchukua. Nikamwambia twende wapi? Akaniambia kwetu. Nikasema he, kwenu? Kwenu kufanyaje? Akaniambia nikakutambulishe. Nikamwambia ukanitambulishe kwa nani? Akasema kwa ndugu zangu. Yote hayo tunaongea tuangaliane usoni. Nikamwambia bwana, mimi siendi popote. Akaniambia twende, twende mam, kweli twende. Nikamwambia mimi siendi, yani siendi. Yani mimi niondoke hapa kwetu nianze kwenda sehemu zingine kwa watu huko mbali, hata siendi. Akaniambia twende. Akanibembeleza. Nikamwambia mimi siendi, yani unajua ni siendi, yani siendi, siendi. Akaniambia nikwambie kitu. Bila mimi wewe hauwi. Nikamwambia kwa hiyo? Akaniambia wewe nisikilize mimi, alafu utakuwa vile unavyotaka wewe uwe. Nikamwambia aya, yani nikakubali kishingo upande. Nikamwambia sawa, nimekubali. Akaniambia umekubali? Basi wakati huo nilipokubali, naye akaniambia umekubali, nikamwambia ndio. Hayo yote yanatokea, nina akili zangu naona na nasikia na tunajibizana. Ila nilivyomwambia tu nimekubali, yani ndo akanitoa fahamu kabisa. Ikaanza yani ikawa kama ndoto, yani naota, nikawa kama nimelala naota usiku. Yani hapo nikawa sioni tena, yani ikawa kama ni ndoto, mtu aliyelala anaota. Nikaanza kuota. Kanibeba, sio kanibeba, yani tumeondoka. Jinsi tulivyoondoka sijui. Sikumbuki, yani sijui tuliondokaje. Tukafika sehemu. Hiyo sehemu sijui hata ni wapi, lakini ni sehemu ambayo ni jumba kubwa. Jumba kubwa zuri, halina mtu hata mmoja. Alafu chini wametandika mazulia tu. Alafu kuna kama mito pembeni, yani ni kama uwanja wa mpira alafu umetandikwa zulia. Kwa nikafika mle nikawa nimesimama. Mimi nimesimama tu, yani sijui kinachoendelea, yani mimi na maana sasa kuanzia hapo nikawa namsikiliza ni yeye, yani namtegemea ni yeye, kila kitu yeye. Basi yeye akaniacha pale nimesimama, yeye akaondoka. Huko alikoenda nikaona wanakuja watu wengi, wengi mno. Au watu cha kushangaza, hao watu ni wanaasili kama yao, kama Waarabu, kama Wahindi, yani sikuweza kuwajua vizuri kwa sababu na ule uoga. Wana nywele ndefu mpaka migongoni. Ni wazuri, sio wanaume, sio wanawake, sio wamama, sio wabibi. Yaani ni wazuri, wana nywele ndefu kweli. Lakini wa kwanza kumuona Kati ya wale watu wote niliwaona, wa kwanza kumuona eti ikaja sura kama ni shangazi yangu, lakini sana najiuliza, mbona shangazi yangu amebadilika, amekuwa kama mzungu, inakuwaje? Najiuliza eti mimi namchangamkia yeye kama shangazi yangu, yeye ananichangamkia mimi kama mkwe wake. Nikawa najiuliza, sasa inakuwaje ananiita tena mimi mkwe? Maana kidogo nikawa nasikia vigelegele. Yaani shangwe, yani watu wanashangilia, wanashangilia. Sasa mimi nikawa najiuliza wanashangilia nini? Kila mmoja anapiga vigelegele, akatoka babu mmoja mzee ana ndevu ndefu, ndevu ndefu, yani zinafika mpaka kwenye tumbo. Naona yule babu naye alivyofika tu kuniangalia anapiga makofi, kila mtu anapiga vigelegele, wanapiga makofi, eti wananifurahia. Nikaishiwa pozi. Lakini yule mwenyeji wangu alinipeleka simuoni. Kwa hiyo mimi sikuwa mtu wa kuongea, mimi nilikuwa ni mtu wa kukaa tu kuangalia ninavyoambiwa nafanya. Sio kama nilikuwa siwezi kuongea, ila nilikawa naona nipo sehemu tofauti, afu sehemu ya kigeni, siwezi kuongea, watu wenyewe siwajui. Yule mwenyeji wangu kumbe kaondoka, mimi sijui kama kaondoka. Akaja mdada, akaniambia, he, yani anavyoongea kama Mswahili, lakini yani jinsi alivyo sio Mswahili. Akaniambia, wifi, umekuja? Nikamwambia yeye nimekuja. Akaniambia hivi, sasa unatakiwa upike. Nikamwambia napika nini? Kiukweli chakula nilichopewa nipike mimi sikijui. Kilikuwa kimewekwa kama kwenye kitu kama sinia, kama ungo kimejaa. Lakini nikiangalia nahisi kama ni tambi. Nikija kuangalia nahisi kama sijui nini, yani siwezi hata kuelezea kwa sababu ni vigeni kwanza kwangu. Nikapewa kile kitu nikaambiwa nipike. Nikamwambia naomba sufuria, kaniletea kisufuria kidogo. Yaani hicho kisufuria ni kidogo sana. Yaani unaweza ukapika hata kama ni ugali unaweza kupika kama robo. Na hiyo robo nahisi utaweza ukawa yani hautoshi. Yaani kidogo mno. Alivyoniletea hicho kisufuria kwanza nikashtuka. Nikamwambia wewe, hii sufuria sasa ya nini? Akaniambia ya kupikia. Nikamwambia napikia nini? Eti si unapikia hichi chakula? Nikasema kisufuria kidogo hiki sasa mimi nitapikaje? Mimi siwezi kupikia humu. Akaniambia utapikia, mbona mimi napikia humu? Nikamwambia hapana, mimi siwezi kupikia humu. Ananilazimisha nipikie. Nikamwambia bwana, ukitaka yani wewe shida yako mimi nipikie humu ili nionekane nimepika vibichi, waanza kusema huyo mkwe mwenyewe amemleta anapika vyakula vibichi. Yani mimi mwenyewe tena nikawa najipa tena ukwe, yani nikawa najua kabisa pale nimepelekwa, yani ni ukweni, nimeolewa. Yani mimi kindoto huko ndio nilikuwa najiweka nipo hivyo. Akaniambia hivi, basi sufuria nyingine haipo. Mimi nikatupa jicho pembeni. Yani hapo palivyo hamna nje hamna ndani. Yani ndio ukishaingia ndio ndani moja kwa moja, hamnaga nje. Nikatupa jicho, nikaona kuna sufuria, inaonekana kuna chakula kilipikiwa lakini sikijui chakula gani, lakini imetiwa maji. Nikamwambia sufuria si ile pale, naitaka ile. Ile sufuria kwa kuiangalia ina uwezo wa kupika kama kitu cha kilo 2. Kwa hiyo nikamwambia ile kubwa naiomba. Akaniletea. Alivyoniletea hiyo sufuria ilikuwa chafu, ilishapikiwa. Alichokifanya akamwaga yale maji juu masafi, chini machafu. Kwa hiyo alichofanya akamwaga, akanioshea sufuria vizuri, alafu akanipa. Alivyonipa kile chakula nilichopewa nipike, nikatia mule. Nikamwambia haya, naomba ukanionyeshe jikoni. Akaniambia twende. Tunaenda, akanipeleka jikoni. Nakuta yani ni nyumba tu moja kwa moja, inaga hamnaga popote pale. Yani wewe ukisema jikoni yani ndo hapo hapo, lakini tu yani unasogea ni pembeni kidogo. Ananipa kibatari. Yani mwisho yani nimekaa nasubiri nipewe jiko, mwisho yote nimekaa nasubiri. Nashtukia anakuja na kibatari. Nikamuuliza sasa hiki nini? Akaniambia ili jiko. Nikamwambia jiko gani hili wewe? Akaniambia hili jiko unapika hapa vizuri sana, mimi napika. Nikamwambia sasa wewe una mpango mimi hapa nisikae hapa, niondoke, afu unakoendea utanipandisha hasira, mimi nitachukia, na nikichukia hauwezi kunituliza. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sasa wewe nimekuomba sufuria umenipa sufuria kidunchu, nimekuomba jiko unanipa kibatari, sasa mimi kwenye kibatari napika vipi? Akaniambia hivi unapika, ngoja nikuashie. Kweli akawasha pale. Hakuwasha na kibiriti kama sisi tunavyowasha. Aliweka kidole chake pale, kweli kibatari kimewaka. Eti ananiambia shika hiyo sufuria ubandike hapa. Nikamwambia siwezi kubandika. Nikamwambia bandika wewe. Wewe umesema ukipika unapikaga hapa. Bandika wewe. Akaniambia mimi siruhusiwi kushika hicho chungu ambacho wewe unapika.
Iwe haya ni mapishi yako wewe, unasubiriwa huko watu wakale. Nikamwambia mimi sipiki. Mimi nipike nitoe vibichi, waniambia nimepika vibichi, sipiki. Basi tukawa tunabishana. Yeye ananilazimisha mimi nipike, mimi namwambia sipiki. Kwa hiyo wakati tunabishana nikamuuliza Aruna iko wapi? Akanambia, yani akajikuta tu ameniambia Aruna ameenda duniani. Sasa hapo ndo nikaanza, yani nipo ndani ya ndoto lakini huku tena, yani ndani ya ndoto lakini tena na aya, wakati ananilazimisha mimi nikapata wazo. Nikamwambia hivi, afu muda umeenda, nataka kwenda kwetu. Akanambia hivi, wewe hujapika uende kwenu? Nikamwambia nataka kwenda kwetu. Yani nikawa nimechachamaa nang'ang'ania kwenda kwetu. Basi walivyoona nimeng'ang'ania kwenda kwetu, basi wakaitana wote eti ndugu zake, wakaniambia wanirudishe. Basi wote wakashirikiana wakaniweka kati. Kila mtu akaniweka mkono kichwani, yani wakawa wamenishika kichwani kwa pamoja. Basi hapo nikani kumbe wakati wamenishika kichwani ndo wameshanirudisha tayari. Kwa hiyo wakati huo yani silikuwa kama ndoto. Wakati huo amenirudisha na mimi ndo nikawa najinyoosha pale kitandani. Eti ndo najinyoosha, najinyoosha najikuta nafumbua macho pap. Lakini nilipofumbua macho nikaanza kukumbuka, mimi mbona nimeota hivi na hivi na hivi na hivi? Mbona nimeota? Na mbona yule mtu nilishawahi kukutana naye sehemu fulani? Basi nilianza kwanza kuogopa, nilitetemeka kitandani, nilitetemeka. Yaani nilitamani kupiga kelele watu hadi yani mpaka ni watu washangae. Lakini nilijikaza nikasema, Mungu wangu, kumbe yule ni jini kweli. Sasa anataka nini kwangu? Kwa nikabaki najiuliza anatakaga nini? Lakini ana neno lake moja ambalo aliniambia. Aliniambia, wewe unatakiwa ufuatishe kile ninachokwambia mimi. Nikikwambia usifanye hiki, usifanye. Nikikwambia fanya hiki, fanya. Alafu ukinifuatisha mimi, wewe unakuwa ni bonge la msanii mkubwa sana hapa Tanzania. Nikamwambia sawa. Lakini sijajua ni kitu gani ambacho ataniambia. Yani imekuwa ni kila siku tu ni mateso, yani kila siku yani ni kuogopeshana. Imefika hatua yani nilimzoea, sasa hivi yani imefika hatua tena kule kumzoea kumekata. Kwa sababu mwenyewe akijisikia tu, yani akijisikia tu yani anataka kuja anione. Yani pap unaona tu yani kaja popote, hata kama niwe chooni niwe wapi kafika. Na kitu asichokipenda yeye, hapendi umsimulie mtu. Yani kile kitu kilichotokea kati ya mimi na yeye anataka iwe siri yangu ndani ya moyo wangu. Yani nisimwambie mtu yeyote. Na nilikuwa nikisimulia basi lazima nitaumwa. Kichwa nitaumwa sana, mwili nitaumwa sana, siku hiyo sitafanya kazi yoyote, nitashinda nimelala, hata chakula sili. Lakini yani hata hivi hapa ninavyosimulia sijajua sijui hatima yake ni nini. Yani sijui, nahisi hata yani nikitoka hapa sijui ndio yatakuwa ndo yale yale. Ushauri upo hasa kwa vijana kama sisi, mtu unapenda kitu fulani alafu unataka uwe kama labda fulani, labda una fani fulani, alafu unakutana na mtu ambaye haumfahamu. Kiukweli hebu muepuke kwanza, hebu muepuke sana tu. Labda kama kukupata haifanye kazi kubwa. Nahisi hivyo tu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.